Kipindi chako. Hamna changamoto nakutana nayo. It's just that sometimes people forcing, wanalazimisha kuja kwenye show like ikawa kawaida. Oh, sijui taka tuje. Please Diva, can we come kwenye show yako na sisi tuseme story. Sasa huwezi tu ukamwita mtu kwenye kipindi, ushaelewa eh? Huwezi tu ukamwita mtu kwenye kipindi, yani haisaidii chochote. Lazima umsikilize. Huwezi kujua mtu anakuja kuongea nini kwenye kipindi. Mtu mjue ni msikilizaji tu. Huwezi kuweka risk kwenye sehemu unaofanyia kazi. Unajua hizi ni airwaves eh? Yeah. Una kilo ngapi sasa hivi? Nina kilo 69. Mimi sio mnene actually. Unajua kwenye TV inamfanya mtu anakuwa mnene kilo 5 nzima. Yaani mtu kwenye TV unavyomuona, ukija kumuona live tofauti. Kwenye TV unaonekana mnene tofauti na mtu akionekana live. So mimi nina hizo kilo kawaida kabisa, mwili wangu wa kawaida sana sana sana, lakini unajua mimi sina muda wa kukaa kuelezea sana vitu kwenye mtandao sasa hivi. Huo umri wa hivyo nishapita, mimi sio mtoto. Yeah, so it is what it is. Mtu anauliza utaolewa lini? Si nimesema nimeolewa hapa? Hem, tuulizane maswali ya maana. Shasema nimeolewa, mi ni mke wa mtu, nimeonyesha jamani hadi pete. Hi Fobi. Ah, Fobi, it was amazing to host you in my show. Nilijifunza sana so many things, you know. Sometimes in life we learn through people, eh? So kupitia wewe I've learned pia kama ambavyo najifunza kupitia watu wengine as well. Thank you for coming. Nasubiria tu saa yangu na cheni. WCB for life baby. Okay, na maswali matano ya mwisho guys. I wanna go out. I wanna go out. Umeolewa mke wa ngapi? Wa pili. Mke wa pili, yani mi mke wa pili. Nijibu majibu ya kijinga. I miss you Diva mrembo. I miss you pia. Mambo ya Dully Sykes vipi jamani? Si tuko kwenye show pale? Prince Brother Manny. By the way, tulikuwa kwenye show, it was amazing. Mume wangu afuatilii mambo yangu ya mtandao, afuatilii mambo yangu ya radio. He's just dealing with me. And hata nikitoka kazini ananipigia mimi, umetoka kazini uko wapi? Naelekea nyumbani ya sawa. Au mimi namkuta nyumbani amelala. Kwa mimi muda pekee ninaotoka ni nyumbani apparently. Toka na matongotongo ili jicho bovu. Muda pekee ninaotoka nyumbani ni ninapoenda ofisini. Natoka nyumbani saa 4 kasoro, namwacha Lesa labda nyumbani. Nikimaliza kipindi narudi nyumbani. Mimi siendi club, siendi bar, siendi sehemu yoyote. Na muda mwingi hata kama when I'm out, anajua naongea naye, it's either for video call or nini. So I don't go out because pia nakuwa nyumbani, yeye mwenyewe anajua I'm home. Kwa hiyo mume wangu wewe ni mambo ya mitandao wala kwa ananijua mimi mwenyewe. Kuolewa kwa harusi sio lazima. Watu wa zamani ndio walikuwa wanaolewa kwa harusi. Mimi ndoa yangu imefanyika kimya kimya. Ni kati yangu mimi, ndugu zangu na mume wangu. Shughuli imeisha. Mara mwisho umeongea na Bidazen lini na mliongea nini? Na mkubali Dazen Eric Mpanduji. Na mkubali Dazen as well man. He is a role model to all the generation. Generation yote ya radio. Role model ni Bidazen. Umeona hata utangazaji wake wengi wameiga utangazaji wa Bidazen kuliko mtangazaji mwingine yoyote wa kiume. And last time kuongea naye tulikuwa tunatoka chuo, akani drive back to my house, tulikuwa wengi wengi, akani drop. Namkubali mie mwenyewe, namkubali Dazen sana tu, we sana kupita maelezo, we dude is a role model, you know what I'm saying? Yeah baby. Ukiwa na sex unapenda style gani? Doggy style naipenda. Doggy style naipenda, kifo cha mende nakipenda. Yaani mi napenda sex, vurugu vurugu, vurugano.
Mambo yametoa mahari kiasi gani, posa haziwahusu. Niulizeni mambo yenu yanayohusu labda ya kazi. Let's say you can ask about kazi vipi, interviews vipi, mambo yangu na mume wangu hayawahusu. Ametoa mahari kiasi gani, ametoa posa kiasi gani, I don't think kama inamhusu mtu yoyote. Kuna aina ya maisha sitaki kushare tena kwenye public. Kuna hii aina ya maisha sitaki tena kushare kwenye public. Yani nilivyoshare kwenye public toka niko maarufu imetosha guys, not again, no. Mama yangu ni Muhindi, ndio maana unaona ngozi yangu mimi ni ngozi nzuri nzuri sana. Kwanza mimi sio mweusi yeah, kabisa at all. Nina this Indian color, wale Wahindi weusi, if you guys know them, na ndio rangi hiyo pia bibi yangu anayo. Nina very good skin tone, walioniona live ukiwauliza watakwambia. Lakini pia, can a normal person get an interview with you? Yes, yeah, a normal person can get an interview, lakini lazima tumsikilize kwanza. Yani lazima kuwe na behind the scene nyingi, yani lazima tuongee naye before. Unajua hii ni radio, kuna sheria zake. Mtu aweza kwenda hewani akaongea kitu. So you look very humble. So about ICU program they bring, I look humble. I am humble, I'm nice, ila sitaki ujinga yani. Waliniongelea nini huko? Na hata sifuatishagi mimi kiukweli siku hizi. Msanii gani wa bongo unamkubali? Of course Diamond Platnumz. Who else? He is my boss. Damn, nigga. He has a very good heart, a very special heart. Anamjali kila mtu na kumheshimu kila mtu around him. Ana inspire kufanya kazi kwa bidii. He is doing everything in his power to make sure people are happy. And I represent Tanzania worldwide. Man, what else, man? He's my favorite artist. Mambo ya mtoto hayawahusu. Mambo yangu na mume wangu ni mambo yangu na mume wangu. Mambo sio kuongea kuhusu mtoto sasa hivi sitaki. Ni mambo yangu mimi na mume wangu. Kwanza kanikataza, kaniambia acha kuongea ongea hivyo vitu. Kwa hiyo kama nina mimba ni mimi, sina ni mimi. Yaani mambo hayo sasa hivi hayawahusu. I just say this, let me just make this clear guys. Maisha ambayo nilikuwa nawaonyesha zamani au naongelea vitu, sasa hivi sitafanya tena kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Kwa kuna vitu sitakuwa free to do because sitaki kumkwaza mume wangu. Do you guys understand here? Sitaki kumkwaza tena. Hi Queen Dida, sawa usijali. Una miaka mingapi? Na miaka 33. Tatu tatu iliyonyooka. Yes, na miaka 33 na nimezaliwa mwaka 88 tarehe 25 ya mwezi wa 5. I'm a Gemini, straight up Gemini. Nimeanza kazi nikiwa mdogo sana. Yeah man, mi nilikuwa nasoma najilipia ada. Even my dad was just giving money, but mi mwenyewe nilikuwa najilipia so many things. Kufanya kazi kwa umri mdogo ni raha sana, cause unakuwa umeachieve vitu vingi, yani umeachieve vitu vingi. Kama mfano mimi hapa nina kama milioni 100 hivi na zaidi, ile inaitwaje kule NSSF. Kwa mfano nikifanya kazi sasa hivi nikiacha napata hela zangu kama zilivyo. Mwaka jana ilivyo walitaka kunilipa mwaka jana. Mwaka jana they wanted to pay me, nikawaambia joining Wasafi, kwa hiyo hela zangu zitaendelea huko, and they said ah, sawa, no worries. Kwa hiyo ndo faida ya kufanya kazi ukiwa na umri mdogo, unakuwa na hizo hela zako nyingi savings, unakuwa na akili nyingi ya maisha, unakuwa na vitu ambazo ni asset kwako. Ndio muhimu wa kufanya kazi ukiwa mdogo. Na sasa hivi I'm very happy because nafikiri nitapumzika kufanya kazi nikiwa na umri mdogo pia, labda miaka 40, labda nafanya retirement. You see.